Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa ya kuweza kufungua makhudama, wasaidizi wa tiba, kufungua makhudama waliofungwa au ulio wafukuza wewe mwenyewe kwa vitendo vyako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kufungua makhudama au kurudisha qurbi, unatakiwa ukatafute mizizi ya mti wa kahawa. Utafute mizizi ya mti wa kahawa na majani ya kivumbasi. Utafute mizizi ya mti wa kahawa ya kutosha pamoja na majani ya kivumbasi. Utachukua dawa zako zote mbili, utaweka katika sufuria. Baada ya kuweka katika sufuria, utachemsha. Utachemsha vizuri sana. Baada ya kuchemsha, utachukua jungu lako, utaliweka mbele ya kiti chako. Wewe utakaa kwenye kiti, kisha utajifunika shuka. Baada ya kujifunika shuka, ndipo ufungue jungu lako, ule moshi uingie mwilini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo utachukua maji yako yakiwa na vuguvugu la kutosha, utaenda kuoga kwa manuizi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa huna makudama, wasaidizi wa tiba, au qurbi ilikimbia, makudama walikukimbia, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni wale wenye kurudi na kukusaidia shughuli zako za tiba. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.